Karibu mpenzi mtazamaji wa Star TV. Hili ni jarida Maridhawa. Leo hii likiangazia juu ya matumizi ya dawa za uzazi wa mpango. Kutokana na malalamiko juu ya kuwepo kwa athari ya matumizi ya dawa za uzazi wa mpango kwa wanawake, yapo mashirika yaliyosimama mbele katika kupingana na matumizi hayo. Shirika la Kutetea Uhai Tanzania ni moja ya mashirika yanayopiga kampeni juu ya matumizi ya dawa hizo.
Shirika hili ni la hiari, lilianza mwaka 1994 na kutoka hapo limeenea nchi nzima likishirikisha watu wa aina zote, vijana, watoto, watu wazima, watu wa madhehebu yote, dini zote, Wakristo, Waislamu, Wahindu, hata na pia wasio Kristo, kwa sababu shirika hili kimsingi dhamira yake ni kulinda, kutetea na kudumisha uhai wa binadamu. Uhai wa binadamu ambao unaanza toka wakati ule wa kutungwa mimba hadi kifo chake cha kawaida. Vile vile shirika hili linatoa elimu ya malezi bora kwa vijana na watoto, hasa tukiwagusa watoto hawa ambao wako katika shule.
Wanawake wengi nchini wamekuwa wakielimishwa juu ya kupanga familia ili kulinda afya zao na kuwa na familia iliyo bora. Lakini kwa wengi wao wameanza kupinga dawa hizo kwa madai kuwa zina madhara kiafya.
Mimi nimeshawahi kujiunga na uzazi wa mpango, nikawa natumia sindano. Yaani baada ya mwaka mmoja, miaka miwili baadaye nikaja nikaacha, nikapata na matatizo. Nikavimba, yani nikawa kama mjamzito vile, alafu baadaye nikaja nikatokewa na mshtuko wa kuwa natoka damu sana mpaka ikabidi niende hospitali nikafanyiwa operation ndogo. Chochote, lakini nilipofika pale wakaniuliza tu, wewe ulikuwa unatumia sindano? Nikamwambia ndio. Wakasema kwamba tutakusafisha kwa sababu yani wewe umeshapata na uvimbe tumboni. Ndio wakanisafisha. Nilipata maumivu makali sana kwa sababu nilisafishwa kwa bila ganzi.
Toka kipindi hiko ushashika tena ujauzito?
Nimeshashika ujauzito na sasa hivi nina mtoto nanyonyesha.
Nishawahi kutumia uzazi wa mpango wa aina ya sindano. Uzazi huo wa mpango uliniathiri tumboni. Nikaa miaka mitatu, nikakaa tu bila kubiji miaka mitatu. Miaka mitatu ikabidi niende hospitali ya hapo Chamazi. Wakanipa vidonge, wakaniambia nenda katumie muda wa mwezi mmoja. Nikatumia, nikaona hali ya mabadiliko tumboni, tumbo limeshapungua, madudu yananitoka, nikawa sisikii hamu ya kula, nikawa sisikii hamu ya tendo la ndoa na mume wangu. Baadaye nilivyotumia zile dawa nikaona hali inabadilika, nikarudi kwenye ile ile hali yangu ya kawaida. Baadaye kuchoma sindano nikatokewa na madhara kama haya hapa yakanitoka, na hapa tu saizi yamepungua kutokana na hizo sindano nimeziacha. Ninavyoenda hospitalini wana madawa wanatushauri, jamani, uzazi wa mpango, uzazi wa mpango wenyewe kumbe unatuasili.
Mimi nimetumia sindano kama nimechoma mara tatu, ambayo baada ya miezi mitatu nachoma sindano mara miezi mitatu. Nimechoma sindano ya mwezi wa kwanza nilitumia, lakini ile siku za blidi sikuingia mwezi wa kwanza na wa pili, ikawa imefunga kabisa. Mwezi wa tatu nikaingia kama kawaida, lakini haikutoka sana, ikawa imetoka kidogo kidogo. Nikawa tunaombana ushauri wanawake wenzangu, nikawa nawauliza tu kwamba jamani, mimi nimekuwa hivi, lakini kama tunavyojua madhara ya sindano hizi. Lakini mimi nikawa naongea tu na mwenzangu, akawa ananipa moyo. Baada alivyonipa moyo nikaona tena ngoja nikachome tena awamu nyingine. Nimechoma tena miezi mitatu. Nilivyochoma tena miezi mitatu ikawa nimebleed ule mwezi wa kwanza, wa pili, ule wa tatu sijableed kama kawaida. Au ndani ya miezi naweza nikableed ndani ya mwezi mmoja, ikableed kidogo, siku ya tatu nisibleed, nikableed siku ya kwanza kidogo, ya tatu vile vile nikableed kidogo, ikawa imekata kabisa. Au ndani ya mwezi bleed mara mbili, inatoka tena, inatoka tena mara mbili ndani ya mwezi mmoja. Sasa ukiangaa kwa watu ambao sasa tumeshaolewa inakuwa ni tatizo ndani ya ndoa. Lakini ndio hivyo, nimeenda nikachoma awamu ya tatu. Nilivyo Nikachoma tena awamu ya tatu, ikawa imefunga kabisa, sijablidi. Nimeenda miezi mitatu ikaisha, sijablidi. Nikashika tena mwezi unaofuata. Sasa hiyo sindano nikashachoma miezi mitatu imeisha, sijablidi. Mwezi mwingine ulivyofuata sijachoma. Nikawa nimeshasitisha, nikaona sasa hapa ngoja kwanza nisubiri ni bleed. Nimekaa ule mwezi wa 4 ulivyoanza kutoka ile nilivyochoma sijachoma. Sijachoma tena kufuatia, ikaja ikatoka kidogo, haijatoka sana. Nikaendelea, nikasema hapa sasa hivi ngoja tu nisichome, niangalie je, nitashika mimba kweli? Nikawa sijachoma, nikawa nashiriki kama kawaida, lakini sijashika mimba. Mpaka leo hii kuanzia mwezi wa 8 mwaka jana sijachoma mpaka leo hii. Na bado na natamani kesho kesho kutwa mtoto, lakini sijampata. Uzazi wa mpango, iwe ni vijiti, iwe ni sindano, iwe ni kidonge, yani kiuzazi wa mpango kwa sasa hivi mimi binafsi sichomi, na hata kama nikapata mtoto sishauriki tena nikachoma, nikaweka uzazi wa mpango mwingine. Wote wameweka tu kama ni biashara, sioni kinachosaidia sana sana, wanazidi kutuua tu. Kiafya wa Tanzania tunazidi kuathirika. Wamama ukiangalia sasa hivi wamama wengi tunaumwa magonjwa mengi ambayo hayatabiriki. Matumbo sasa hivi ukiangalia mama matumbo yameshakuwa yanavimba bila sababu, lakini ukiangalia sana sana ni uzazi wa mpango. Mimi binafsi huwa nanenepa sana. Nakuwa mpaka inakuwa sasa inakuwa ni tishio. Si kunenepa kwa kawaida. Kwa hiyo kama mama wenzangu nawashauri tu kwamba huu uzazi wa mpango tuachane nao, labda tafute tu njia nyingine ambayo itatufaa katika uzazi wa mpango.
Nilivyojiunga na uzazi wa mpango, nimejiunga, nimekaa nao miezi 3. Baada ya miezi 3 nikaamua kuacha. Na kilichonifanya niache, niliona siku zangu sizioni. Nikaamua kuacha. Nikarudi hospitali kwenda kuwaelezea kule nilikokuwa nachoma sindano. Nilikuwa nachoma sindano. Nikaenda kuwaelezea kwamba mbona siku zangu sizioni. Wakaniambia kwamba ni zile dawa ambazo nilizozitumia, lakini baada ya muda ile hali itakwisha. Nimekaa kipindi cha mwaka mmoja. Baada ya mwaka mmoja nikaanza kweli kuziona siku zangu naziona, lakini kuziona kwangu zilikuwa zinapitiliza. Badala ya kwenda siku 4 kama kawaida, nikawa naenda wiki nzima. Kile kitu kikawa kinanishangaza, nikarudi tena hospitali, nikasema jamani, mbona naona siku zangu zinapitiliza? Wakaniambia kwamba ni zile dawa zinaishia. Nikaamua nikarudi tena nyumbani. Nilivyorudi nyumbani, imeenda ile hali ikakata. Nikaa tena siku sizioni tena. Nikarudi tena hospitali, mbona zile siku sizioni tena? Wakaniambiaje? Zile dawa zimeisha, isipokuwa utakaa tena kidogo itakuja kufanya nini? Itarudi tena kama kawaida.
Mimi nilitumia njia ya uzazi wa mpango baada toka mwaka 97 nilipojifungua mtoto wangu wa kwanza. Maana nina mtoto mmoja toka 97. Nilipojifungua yule mtoto wa kwanza nikakaa miezi 3, nikajiunga na njia ya uzazi wa mpango, nikatumia vidonge. Kwa kweli baada ya kutumia vile vidonge, muda wa miezi 2 nikaanza kuona madhara. Nilikuwa na siku zangu zikawa haziendi vizuri. Nikabadilisha, nikatumia sindano, nikachoma sindano hii moja. Nilipochoma ile sindano moja, nimechoma ile sindano nikakaa mida ya miezi 6, nikawa sioni tena siku, nikaachana na ile sindano. Toka nilivyoacha ile sindano mpaka leo sijapata mimba wala kuona dalili yoyote ya mimba toka mwaka 97 na mtoto wangu yupo form 1. Baada hapo nikawa nasikia yani tumbo linaniuma, yani vitu vinachoma choma hapa sehemu ya kinena hapa, yani vinachoma sana. Nikaenda hospitali. Baada ya kwenda hospitali nikapigwa ultrasound, wakaniambia una uvimbe, inabidi ufanyiwe operation.
Mimi nimetumia uzazi wa mpango kwa muda tofauti, kwa vipindi tofauti tofauti. Nimechoma sindano, nilivyochoma sindano nikakaa muda, sindano ukichoma unakaa muda wa miezi 3. Ndani ya ile miezi 3 nikaanza kubleed. Yaani na bleed ikianza siku hiyo, yani nikianza ni kwamba saa hiyo hiyo na yani kwa dakika hizo hizo ni kwamba unapopata hedhi ikiwa ya kawaida huloi wakati huo. Ni kwamba unaweza ukapata ukajisikia ukaenda kubadilisha, lakini umekaa hivi inamwagika kwa nguvu zote, yani inamwagika damu nyingi. Kwa hiyo nachukua vipande vya kanga, sio tena unaenda kutumia hizi zana zetu za kawaida, ni kwamba unachukua lile unajihifadhi ndo salama yako. Nikawa nimeacha sindano kwa muda wa miezi hiyo 3, nimeteseka kwa hilo, nikaacha, nikajiunga tena.
Yaani nikaanza kutumia vidonge, kaniambia kwamba kwa sababu sindano ilikusumbua, badilisha vidonge. Nikawa natumia vidonge, nimetumia vidonge wa miaka miwili. Kwanza nisijisikii tendo la ndoa. Ni kwamba wengine wanasema kwamba ukitumia vidonge unarahisisha kwamba mmeo labda atakupenda, atakuwa na wewe, lakini wewe humpendi mwanamume. Mwanamume kweli atakupenda, lakini humpendi yule mwanamume kwa sababu hujisikii hisia ya namna yoyote. Yaani hata kama akikugusa hivi kama vile ananilazimisha kile kitu kwamba anakulazimisha. Basi nikakaa, nikaenda hospitali. Nilivyoenda hospitali nikawaelezea, wakaniambia hiyo ni hali ya kawaida, kwa hiyo dawa zinafanya kazi. Nikasema sawa, nikarudi nyumbani, nikawa naendelea na dawa, nakupa kama kawaida, unaendelea nazo kama kawaida. Nikawa naendelea na dawa. Mwaka jana mwezi wa 11 nikawa tena hedhi. Nikaenda hospitali nikamwambia mbona nameza vidonge lakini sioni siku zangu, kwa sababu mara kwanza nilikuwa naona siku, yani kwa mwezi mmoja naona mara tatu. Yani unaona katikati ya mwezi, mwanzoni mwa mwezi, kati ya mwezi, mwishoni mwa mwezi. Yani mwanamume kwanza kitu ukimaliza lile tendo una siku zako, siku tatu, siku nne unamaliza. Kwa hiyo ikawa ni usumbufu.
Shirika la Kutetea Uhai Tanzania linatoa madai kuwa matumizi ya jina uzazi wa mpango si jina zuri, bali ni jina lenye dhamira mbaya kwa Watanzania, hususan wanawake, huku wakiongeza kuwa uzazi ulio na tija na maendeleo nchini usingeitwa uzazi wa mpango, bali uzazi salama.
Jina hili lililotumika ni jina la Gai, ni jina la yule mwovu, yani nyoka. Badala wangeliuita uzazi wa mauaji, wametumia jina tamu na zuri kwamba uzazi salama. Katika hilo mimi nafikiri kwamba ukiangalia katika mswada mzima usalama haupo wote, bali ni mauaji tu. Mauaji ya mtoto, mauaji ya mama mwenyewe, mauaji ya familia na mauaji ya familia. Na sheria hiyo itakapopitishwa, maana yake ni kwamba Watanzania watalazimishwa katika kuchangia michango yao ya kodi yao kugharimia mauaji na maangamizi ya taifa hili. Mimi nilikuwa nafikiria kwamba kama lilivyo jina la uzazi salama, basi badala ya kusisitiza juu ya mauaji, badala ya madaktari kufundishwa, wataalamu wa afya kufundishwa jinsi ya kuua watoto katika matumbo ya mama zao na kuwatoa nje kikatili, msisitizo ungelikuwa katika kufundisha hao wataalamu juu ya mpango wa uzazi salama, yani kwa njia ya maumbile. Yani waelimishwe wataalamu hao jinsi gani ya wanandoa kupanga uzazi kwa njia ya maumbile, kwa sababu njia hii ni njia ya Mungu na Mungu ameshaweka mpishano wa uzao ndani ya mwanamke mwenyewe. Badala ya kuanzisha vituo vya kuweza kuua watoto na kuharibu afya ya wamama, wangeliweza basi kuweka msisitizo juu ya kujenga vituo na kuleta vifaa vinavyoweza kutosha ili kugharimia uzazi salama kwa wamama. Kuna vifo vingi vya wamama wanaoenda kujifungua na wanapata shida, wengine wanakufa kwa sababu vifaa havitoshi na huduma ni mbovu. Basi wangeligharamia hawa wataalamu wa afya jinsi ya kuzalisha mama vizuri na pia kutoa vifaa vya kutosha na kufungua kliniki nyingi za kuweza kuhudumia mtoto na mama katika uzazi salama.
Hapo zamani, hata kama ni kwa ajili ya kuokoa uhai wa mama, ilikuwa lazima likae jopo la madaktari walau wasiopungua tatu, na hawa wanasema kwa nia njema kwamba katika hali hii, nitoe mfano, mimba imejipandikiza katika mirija ya uzazi, na ikikuwa mle kuna uwezekano mkubwa kwamba mirija ile itapasuka, na mirija ya uzazi ikipasuka, mtoto atakufa na mama atakufa. Kwa katika hali ile, basi madaktari wanakaa chini na kusema katika hali hii tufanye namna gani? Sasa sheria katika kile kifungu wanasema kwamba kwa nia njema kwamba huyu mtoto akiendelea kukua Mtoto atakufa na mama atakufa. Sheria hii imeandikwa muda mrefu. Ingeandikwa siku hizi, nadhani pangekuwa na kifungu kinachosema kwamba madaktari wale wajitahidi kila wanavyoweza kuokoa uhai wa mtoto na kuokoa uhai wa mama. Siku hizi sayansi na teknolojia imekuwa kubwa sana. Kwa hiyo wangeweza hata kumtoa mtoto katika mfuko, katika ule mrija wa uzazi, katika ule mfuko wa mrija wa uzazi na kumfanya akue mahali pengine. Kama wanaweza kutengeneza watoto katika vyupa, halafu wakawapandikiza watoto wale kwa mama, wanashindwa nini sasa kumtoa mtoto katika mrija wa uzazi na kumfanya akue mahali pengine? Hiyo inawezekana. Kwa hiyo sheria hii bahati mbaya iliandikwa muda mrefu, wakati sayansi hii ilikuwa bado haijakamilika. Kama ingeandikwa leo, nina hakika pangekuwa na kuweka uwezekano wa kumlea mtoto nje ya tumbo la uzazi kwa namna nyingine.
Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere alisema hivi, ili maendeleo ya taifa yawepo, lazima kuwepo na watu, kuwepo na ardhi, kuwepo na siasa safi na uongozi bora. Sasa ikiwa watu wataendelea kuuawa hivi, na tumeshaona hata wamama ambao wameshuhudia juu ya madhara ambayo wanayapata, taifa hili litakuwa na maendeleo vipi? Ikiwa kodi za wananchi zitachangia katika kuleta maangamizi kwa watu, maendeleo yatatokea wapi? Na madhara ya haya yote ni tuna katika madhara ya kutumia vidhibiti mimba, na watakapo upitisha mswada huu, maana yake ni kwamba taifa litaingia katika laana ya mauaji, na watu wote watakaozaliwa baada ya hapo tunawaita abortion survivors, yani walionusurika kifo, na matokeo yake ni laana, na malezi ya watu hao yatakuwa ni magumu, na itakuwa ni watu waliochanganyikiwa katika ulimwengu huu na laana ya kumwaga damu.
Kutokana na mswada wa sheria ya maamuzi ya kulea mimba ama kuitoa kwa mama mjamzito yana mapungufu, na hii ni kukiuka haki za binadamu, ukizingatia kuna nyakati maamuzi ya kulea mimba na uzazi kuwa salama ni ya utata.
Lakini wanasema pia kwamba upo uwezekano mkubwa mimba hiyo itakuwa na ulemavu wa kimwili na kiakili. Tatu, wanasema mama mjamzito kutokana na hali yake ya ugonjwa wa akili hataweza kuilea mimba hiyo. Lakini vifungu hivi ambavyo vimependekezwa sioni kama vina sababu ya msingi kwa sababu zifuatazo. Kila mama mjamzito anapata mabadiliko ya kiafya na ya kiakili. Hali hii inatokana